Acha kuwatukana watu kwa sababu ya madhaifu yao, kwa sababu watu ni maarufu tu lakini sio miungu. Mnanisikia ninachowaambia? Watu ni maarufu tu lakini sio miungu, wana madhaifu, wana mapungufu. Watu wa Mungu, kwani Fadhili alichofanya ni nini? Kinachotofautiana na wewe na mtu mwingine ni kufanya tu maamuzi magumu, lakini haimaanishi kwamba yeye sio mwanadamu kama wewe. Hapana, ni mwanadamu, lakini kitu cha tofauti atakachokifanya ni maamuzi magumu. Sasa akifanya maamuzi magumu haitamaanisha kwamba yeye sio mwanadamu. Hapana, yeye ni mwanadamu pia. Kwa atakapokosea, okay. Umeona watu kwa mfano namna ambavyo wanamchambua Martha Mwaipaja, wanamuona na madhaifu, ana mapungufu, hajali mama zao, hajali sijui nani, ameacha ndugu zake. It is okay. Tunamchambua leo hii kwa ukubwa kwa sababu ya nafasi alionayo. Lakini kuna mtu yuko hapa hajamtumia mama yake hela kuanzia Januari mpaka Disemba. Ila tu kwa sababu wewe sio maarufu, hakuna mtu wa kusema. Una nini mpaka tukuseme? So kinachofanya mtu asemwe, atukanwe ni jina tu alilo nalo. Sasa wewe usijisahaulishe, usione kama wewe ni mkamilifu ukaibuka kutukana watu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Yaani wanadamu wana madhaifu, wana mapungufu. Unajua kwa mfano kuna mtu mwingine akitukanwa havitoki moyoni, alafu kuna mtu mwingine akitukanwa vinabaki moyoni. Sasa hiyo haijalishi umeokoka au hujaokoka, haijalishi una Mungu au una Mungu. Tunatofautiana kipimo cha kuyaachilia mambo yapite. Kama mnanielewa sema amen. Haya, jambo la pili, ikiwa Mungu amekupa muonekano usioeleweka, fanya mambo yanayoeleweka. Siandika point kama ilivyo. Ikiwa Mungu amekupa muonekano usioeleweka, fanya mambo yanayoeleweka. Let me tell you something. Ni kitu cha hatari sana uwe na muonekano usioeleweka alafu uwe na mambo yasiyoeleweka. At least kimoja kikubali. Yaani muonekano haueleweki na mambo yako hayaeleweki, hakuna mahali utapokelewa. At least wakikwambia hauna shape, wakutane na gari yenye shape. Kama mnanielewa amina. Kama mnanielewa amina. Wakisema tu hauna shape, wakutane na gari na shape. Wakisema sura yako sio nzuri, wakute gorofa lako lina sura nzuri. Kuna bouncer mmoja hivi kule Marekani, wanaume wanamng'ang'ania, ana misuli. Mimi nikawaza hawa wanaume wanamng'ang'ania huyu dada wa nini? Nikagundua wanang'ang'ania ubondia alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. At least, na listen, ukiwa una muonekano na hauna akili utakuwa ni jalala la watu wengi sana. So at least hauna muonekano, uwe na vitu vyenye muonekano vinavyoonekana na vinavyoeleweka. Na ukiwa una muonekano unaotamanika na wengi, hakikisha una akili inayokusaidia kutumia huo muonekano kupiga hatua. Mnanisikia ninachowaambia? Ukiona hauna muonekano, kuwa na mambo yanayoonekana. Una sura haieleweki, kuwa na vitu vinavyoeleweka. Alafu wewe unakuja unagundua, mimi ni piskari, mimi na muonekano. Basi hakikisha unapambana mpaka unakuwa ambassador, unakuwa balozi wa sijui Wolpit, unakuwa balozi wa Simba Cement, unakuwa balozi wa nini. Yaani hakikisha huu unaosema ni urembo. Kama urembo wako haujakufanya kuwa balozi wa makampuni makubwa duniani, wewe sio mrembo. Usijiingize kwenye kundi. Warembo wote duniani wanaosikika, wanaofahamika ni mabalozi. Na wewe hauna muonekano unaovutia ambao unaweza kufanya ukawa balozi. Hakikisha una vitu ambavyo vitafanya dunia ikuzungumzie. Ni kweli hauna muonekano, lakini una vitu vyenye muonekano. Wakikukataa wakisema kwenye Miss Tanzania hauwezi kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu una umbo namba 8. Wanakuja na kutana na makampuni yenye maumbo namba 7, namba 8, namba 6. Hawakukwepi. Wasema hauna muonekano, anakutana na maandazi yako yenye muonekano mzuri. Maana umeyapika mwenyewe. Yanauzwa kama yale ya Dangote sijui ya nani. Hallelujah. Kama nasema amina. Tumetoka kwenye zama ambazo people are not busy looking for your good looking. What? Okay. Unajua hii dunia ni dunia ya kufabricate mambo, ya kupindisha pindisha mambo. So hii dunia ya sasa lazima ujizatiti kuleta matokeo ambayo itawalazimisha watu wakufuate na wakuamini. Kwa sababu kila mmoja saizi ana fake. Kuna kitu kinaitwa photolab, si mnakiona? Kuna watu wana vichwa kama ni vya maboga kabisa, lakini akitumia ile photolab inamweka kichwa kinakuwa cha Kihindi. Ana nywele za kipilipili, lakini ukitumia ile photolab nywele zinakuwa ni za Kichina. Kwa sasa hivi dunia imetoka kwenye uhalisia, imejaa mambo yaliyo feki na mambo ya uongo. Sasa watu tayari nao wanajua uongo ni mwingi kuliko ukweli. Unajua matokeo hayadanganyi. Mwenye nguvu ana nguvu tu, mwenye ushawishi ana ushawishi tu, mwenye uwezo ana uwezo tu, mwenye hela ana hela tu. So badala ya kuhangaika na kujipodoa, kuhangaika na kuvaa sana, kuhangaika na kupendeza sana, kuhangaika na kufanya fanya vitu ambavyo havina maana, wewe shughulika kuleta matokeo yatakayokutambulisha wewe ni nani. Kama mnanielewa sema amina. Hangaika kuleta matokeo yatakayolitaja jina lako. Unajua listen, kuna kitu ukifanya watu wakifika watasema hivi kiongozi mkuu wa hiki kitu ni nani? Mnanielewa ninachosema? Yaani watu, there is a something watu wakifika, listen.
Listen, kila mmoja Dangote akifika kwenye nchi hii lazima mawaziri wapange foleni kumpokea. Hata yeye anaweza sipange kuonana na mawaziri. Mawaziri ndio wanaweza kumwambia, bwana, tunaomba moja ya uwekezaji wako ifikirie na taifa letu. Kwa sababu pale alipofika sio yeye anahitaji nchi, nchi ndo zinazomhitaji yeye. Sio, unanielewa? Sasa hivi kuna mgogoro unaoendelea kati ya kiwanda chake Nigeria na serikali. Serikali amesema hivi, kama hamtaki kiwanda changu kianze kufanya kazi, basi mimi na niwauzie hicho kiwanda. Unajua kiwanda kimegharimu dola bilioni ngapi? It is crazy. Ni matrilioni ya pesa. Anasema kama nyinyi mnaona mimi ninachokifanya, maana wanataka watengeneze kiwanda cha kuchakata petroli, wasiwe wanaagiza kutoka nje, wao wanachakata petroli, kwa sababu najua moja ya nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi ni pamoja na nchi gani? Nigeria. Kwa hiyo yeye ametengeneza amekuwa anajenga kiwanda kwa muda mrefu cha kuchakata mafuta ili yawe yanatumika, yani wananunua mafuta pale pale Nigeria. Sasa unajua siasa za Afrika na fitina na nini, wanasema mafuta yake hayana viwango. Kwa hiyo yeye akasema kama mnasema mafuta hayana viwango, basi mimi nawauzia ninyi kiwanda serikali ili mtengeneze, mnamfanya haya mafuta yawe ya viwango, tuache kuagiza wapi ama rahasha, tukitaifisha kwa wengine. Mimi nikuulize swali, unafikiri kwenye mgogoro huo ni nani atakayeshinda kati ya serikali au yeye? Ni yeye atakayeshinda, haiwezi kushinda serikali. Kwa nini? Kwa sababu serikali ipo kwenye point ambayo inamhitaji yeye, sio yeye anahitaji serikali. Kwa lazima tufike kwenye level ya maisha ambao marais wanatuhitaji sisi, sio sisi kuwahitaji wao. Na tutakapofikia hapo haina maana tuwadharau au tuwatukane, hapana. Tutamtukuza Mungu wetu maana ametupa marais kukaa chini yetu. There is a level, listen, kwenye haya maisha ya ukuu kuna wakati ambao unakuwa ni rais na mfalme wa utawala wako mwenyewe. Unajua unaweza kuwa rais kwenye nchi yenye rais. Unaweza kuwa kiongozi kwenye nchi yenye kiongozi, kwa sababu hiyo ni empire. Unajua kwamba kuna watu ambao ni serikali. Ukienda Arusha kuna mtu ambaye ni serikali. Hallelujah. Ukija Dar es Salaam kuna mtu ambaye ni serikali. You cannot touch him. Listen, watu wa Mungu, ukija hapa Dar es Salaam kuna mtu au watu ambao ni serikali, kwa sababu wao ndio wanaofadhili rais gani aingie Ikulu. Listen to me. Usije ukajidanganya kwamba kuna mtu kwa hela zake ana uwezo wa kugombea akawa rais nchi. Hata sasa hivi ninavyozungumza, I believe inaweza ikatokea rais wa nchi akaja akatazama hiki ninachokisema. Hata yeye akiamua kugombea tena mwakani ili awe rais wa nchi, hana hela yeye za kutosha kugombea akashinda kuwa rais nchi. Hata yeye anahitaji support ya watu wenye uwezo wa kiuchumi ili wamuunge mkono. Ndio maana huwa anatangaza watu wa kuniunga mkono kuzunguka nchi nzima, mikoa yote, Zanzibar na huku, ili uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio kitu rahisi hata kidogo. Okay, unaweza kuwa na hela zote lakini ukakosa kitu kinachoitwa support ya raia. So hawa watu sio wana hela tu. Hebu fikiria kama mtu kama Mo akasimama na bendera ya Chama cha Mapinduzi akasema Samia anafaa kuwa rais wa nchi. Unajua ni watu wangapi wanaompa rais kula kwa sababu tu Mo peke yake amesema nasimama na huyu mtu? Ni wengi. Na ndio maana matajiri wengi wana nguvu ya umma. Yaani matajiri wachache sana ambao hawana support ya umma. Kwa usifikiri kwamba kushinda ni rahisi. Now, lazima ufike mahali ambapo ili rais aende madarakani ahitaji support yako. Bwana, naomba nisaidie, nataka kuwa rais wa nchi. Naomba simamapo bwana, unitangazepo. Kwenye ukoo wenu hamna hata mmoja aliyewahi kuitwa, hamna hata mmoja aliyewahi kuombwa. Unajua hivi tunavyoongea hapa, una kweli na mimi nipo miongoni, kwa sababu unaona zeeka ovyo ovyo au unaona kabisa huoni mwelekeo. Lakini listen, let me tell you something. Kama umejikatia wewe tamaa iti sawa, lakini usiwakatie tamaa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uone ya kwamba una uwezo wa kufanya kitu. Listen, kama si wewe basi uzao wako. Ya kwamba tu walao hata kiongozi wa nchi akitaka kuwa kiongozi lazima kuone wewe au awaone watu wa uzao wako. Ni vitu vyenye nguvu. Nyumba yako haitaonewa. Usisahau. Kwenye hii dunia hautaonewa kwa sababu una Mungu peke yake. Pia hautaonewa kwa sababu una nguvu katika mamlaka iliyoko madarakani. Vinginevyo utachinjwa kama Petro. Listen, you need to have a power over spiritual. You need to have a power over government. You need to have a power over people. Lazima uwe na nguvu kwenye mifumo. Hii nazungumza na watu wanaotaka kufanya vitu vikubwa. Lazima uwe na nguvu katika tawara ya mifumo ya ulimwengu wa roho. Lazima uwe na power na nguvu kwenye mifumo ya serikali. Lazima uwe na nguvu katika mifumo ya wanadamu. Hizi nguvu tatu zote ni za muhimu. Ni muhimu uwe na nguvu kwenye mifumo ya kiroho, lakini pia uwe na nguvu kwenye mifumo ya serikali, kwenye nchi yoyote uliyopo, lakini pia uwe na nguvu kwenye mifumo ya wanadamu. Kama mnanielewa sema amina. Hiyo ni kitu muhimu sana.